Wapo wanafunzi ambao wametafiti kutumia miti asilia mbalimbali ambayo ina uwezo wa kuboresha upatikanaji au uzalishaji wa maziwa ya ng'ombe yakaongezeka kwa maradufu, mchanganyiko wa miti asilia fulani. Na wengine kwa mfano nao wametafiti kuhusu tatizo la udumavu katika ukuaji wa kuku. Hasa hasa kwa wale wafugaji wa kuku watakuwa wanaelewa hili tatizo kwamba unakuta kuku hawakui, wanadumaa. Sasa wametafiti hilo tatizo na kuweza kuja na suluhisho kwamba wafugaji wa kuku wafanye nini. Hii ni mifano tu ya baadhi ya kazi za utafiti na za kisayansi ambazo wanafunzi hawa wamezitafiti.
Karimjee Jivanjee Foundation imekuwa ikiungana mkono na mashirika ambayo yanashiriki maadili na tamaduni zake na inaamini katika hatua za muda mrefu na endelevu za kukabiliana na changamoto za kijamii zinazokabili nchi na jamii zake kwa ujumla. Lengo ni kuhakikisha tunatengeneza vijana wa kesho. Timu ya WST, wanafunzi wote watakaoshiriki kwenye maonyesho haya hiyo tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka huu, tunawatakia kila laheri, na wale washindi bado watakuwa na mkono wetu wa uhisani kama ilivyo kawaida, lakini pia wavumbuzi wote na wenye ndoto ya kuwa wanasayansi tunaendelea kuwatia shime kama KJF na tunaendelea kuwaunga mkono ili sote kwa pamoja na nchi tuweze kufaidika na ugunduzi wao.